Na imekuwa hivyo tukitazama kimataifa zaidi. Twenzetu barani Afrika, eh? Mambo ni mengi.
Kabla ajenda Afrika ni muhimu. Kuna mkutano ambao unaendelea wa Marco Rubio na wawakilishi wa Ukraine Miami.
Okay.
Yes, na unaendelea mpaka sasa hivi.
Wawakilishi wa Ukraine uko pale.
Yes, wanazungumza, yes,
Wakati kumbuka wenyewe wanashambuliana, eh? Si ndio? Kwa sababu wameanza jamaa kushambulia meli za Urusi, alafu Urusi wakajibu na wenyewe kupitia drone, na nikaona watu wawili walifariki kwenye shambulio ambalo Urusi amelifanya kwa Ukraine.
za Urusi, yes. Kwa Ukraine.
Kwa hiyo kinachoendelea kwao baada ya kushambuliana?
Yes. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kwamba kuna huo mpango ambao unaongozwa na Marco Rubio na wawakilishi wa Ukraine wanazungumza namna kuweza kufikia hitimisho la kumaliza vita. Na Trump amekuja na mpango wake wa hatua 28. Lakini ule mpango ukiutazama kwa wahafidhina wa Ulaya wanasema kwamba ni mpango ambao kama unaendelea kuwafaidisha au kuwanufaisha zaidi Urusi. Kwa hiyo moja ya mazungumzo ni kwamba lazima Ukraine aweze kukubali kuweza kuiachia maeneo ambayo Urusi anayashikilia.
Yani wayaachie mazima kitu ambacho wenyewe kule walikuwa wanasema ni maeneo yao na hawezi kuyaachia.
Umeona? Wayaache, kwamba wakubali. Ni maeneo yao, hawezi compromise dhidi ya nchi yao. Kwa sasa mpango wa sasa hivi ambao unaendelea namna gani Marekani anaweza kuwashawishi sawa Ukraine. Yaani kama kwa mfano Ukraine akikubali kwamba Zaporizhia, Crimea, Kherson, Donetsk, Luhansk ni maeneo ya Urusi, vita inaisha kesho asubuhi.
Hayo maeneo. Maeneo ambayo kimsingi yalikuwa kwake.
Yalikuwa kwake. Umeona, ambao maeneo haya mengi ukitazama yamepiga kura, yapo sehemu ya Urusi. Kwa sasa namna gani sasa wakina Macron na Friedrich Merz wanamlaumu Trump kwamba kwa nini unakuja na mpango ambao unakuja kuwanufaisha Urusi zaidi
Na sio tena kumtetea Ukraine.
Ukraine. Umeona? Kwa sasa hivi ukitazama backup ya Ukraine sio Marekani, ni Ulaya.
Sio Marekani tena, ndio. Tangu baada wazungumze. Na ndio maana hata wiki iliyopita utakumbuka ile tulichambua hapa kuhusiana na Urusi kusema kwamba Umoja wa Ulaya sasa mkianza harakati zenu za kutaka kuendelea kumtetea ubwana, mimi naingia vita na nyie.
Ni Ulaya. Ne vita yenyewe.
Kwa sababu inaonekana tayari kama Marekani amemtupa hivi.
Ameshatupa. Kwa sasa hivi ni Zelensky turufu yake sasa hivi ni Ulaya. Kama Ulaya wakiendelea kuweka ngumu kule mazungumzo, sawa, itakuwa ni mazungumzo magumu katika huu mzozo. Lakini kama Ulaya wakikubali masharti ya Urusi, kwa sababu mpaka sasa hivi ni kama Putin ndo anaamua kila kitu katika huu mzozo, kwa sababu yeye ndo anakuja na masharti, na kama Putin amemweza Trump, Trump na Putin wana urafiki kutazama, na kama Putin kama hawaogopi, na kama Ulaya kama hawakujipanga na vita. Kwa kimsingi ni kwamba namna gani Marco Rubio, namna gani Trump anaweza kuishawishi ujumbe wa Ukraine, ujumbe wa Ulaya uweze kukubali dhidi ya masharti ya Urusi. Na masharti yenyewe Ukraine isiweze kuingia NATO, majimbo ya Luhansk, Donetsk, Crimea, Kherson, wa Ukraine wakubali kwamba haya ni maeneo ya Urusi. Bado hapo basi vita itaisha na dunia itakuwa sehemu salama zaidi pa kuishi.
Haya bwana, poa. Mambo yamekaa hivyo. Niliona bwana alivyoshambuliana na nini bwana. Chana nayo. Sawa. Huku Afrika huku na kwenyewe mambo ni mengi sana, mchungu. Nimeona sasa Congo DR na Rwanda wanakwenda kukutana.
Tena.
Hii ni yes, sasa tume tena wanakutana ile
Wakakutana mpaka Marekani.
na sasa hivi tena I think wanarudi tena nafikiri. Hii si ndio Disemba yenyewe.
Hilo Disemba.
Sasa hatimaye bana marais hao wawili kutoka Kongo pale na Rwanda, ikiwa ni rafiki yako yuko rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, yuko vile vile Paul Kagame, ambao wenyewe sasa wanatarajiwa kukutana leo Disemba mosi, 1 2 3 4, kesho kutwa hapo wiki hii tarehe 4, kwa ajili ya kuzungumza kuona namna gani wanaweza kuweka amani zaidi, tena sio ile ya makubaliano labda bwana tusiingiliane mipaka na nini tukaushiane na nini, ile ya kushutumiana, iwe amani ya kudumu na kutengeneza urafiki baina yao, huku ikitarajiwa kuwekwa saini sasa kwa marais hao wawili juu ya kufikia amani ya kudumu ndani ya DR Congo. Hatua hii inahitimisha juhudi bwana za kidemokrasia za miezi kadhaa ambazo zimekuwa zikiongozwa, lakini kumbuka wanasema Rais Trump atashuhudia hili na yeye vile vile.
Kwanza kisiasa, Trump wake ni turufu, anaendelea kujijenga kisiasa kwa sababu Trump ukimtazama katika mambo yake mengi ambayo anayafanya sasa hivi ni sera ya mambo ya nje. Na mimi nakumbuka mwaka jana nilichambua sana uchaguzi wa Marekani. Ukiangalia moja ya mambo ambayo yamemsaidia Trump kushinda, kwa sababu Trump alikuwa anaongozwa na masuala manne tu ya msingi, sio masuala mengi: uhamiaji haramu ambao aliita illegal migration, masuala ya abortion, utoaji mimba, masuala ya uchumi na masuala ya sera ya mambo ya nje. Kwa mpaka sasa hivi Trump tangu ameingia madarakani tuna kabisa kwamba anahangaika zaidi na sera ya mambo ya nje. Na kwa nini? Kwa sababu dunia Trump ameikuta ikiwa na mizozo mingi. Kwa yeye Trump amekuwa kama ni global mediator. Na Trump ni mkakati wake kwenda kuitafuta tuzo ya Nobel. Na Trump kama angekuwa anaongoza mataifa mengine ambayo hayaamini kule miaka minne minne, mimi naamini Trump angetamani kuendelea tena kuongoza taifa kama la Marekani. Ila kwa sababu katiba Marekani inataja kwamba mwisho wa urais ni vipindi viwili viwili vya uongozi, hata kama visifofuatana, lakini lazima utaongoza kipindi chako cha kwanza, kipindi chako cha pili. Kwa sasa hivi ni kipindi cha Trump cha pili katika uongozi wake. Kwa hiyo sasa kwenda kuwakutanisha Paul Kagame na mwenzake Tshisekedi ni mwendelezo wa harakati zake za kuweza kuifanya kwamba ukanda wa maziwa makuu, kwa sababu katika moja ya mzozo ambao unaisumbua maziwa makuu ni mzozo wa M23, DRC na makundi mengi ambayo yapo katika nchi ya Kongo.
Kwa nini sasa?
Kwa sasa tulishuhudia kwa mfano mkataba ambao ulifanyika mara ya kwanza ambao ulihusisha mawaziri wa mambo ya nje wa Rwanda na Kongo, ulihusisha Marekani kufaidika na mojawapo ya mgodi mkubwa ndani ya Kongo. Kwa vile vile Bwana Lupokela, haya makubaliano sio ya bure. Unajua hakuna mtu ambaye anataka kufanya kitu afu apate chochote. Diplomasia hiyo haipo. Diplomasia maana yake ni give and take. Yaani kila taifa linapata nini katika hayo mazungumzo. Kwa hiyo sasa mimi naamini haya mazungumzo wakitia saini ya mkataba kufikia amani itakuwa ni hatua njema, lakini watu wengine wana question vipi jumuiya za kikanda za Afrika, je, hawawezi kufikia mkataba huku au amani huku mpaka waende Marekani? Umeona? Unaweza kuelewa kwamba okay, Marekani ni taifa kubwa, unaweza wakadhibiti huo usalama, lakini kwa kweli ni Marekani anaendelea kufaidika na madini ya Makongo, kwa sababu hata mkataba wa kwanza wa mawaziri wa mambo ya nje, Marekani anamiliki mojawapo ya mgodi, sawa, ambapo ndani ya Kongo. Kwa hiyo huu mkataba utakuwa ni turufu kubwa ya Trump. Trump ataendelea kujenga kisiasa, ataendelea kujitanabaisha kwamba yeye ameendeleza kutatua mizozo mbalimbali ya kimataifa ikiwemo mzozo wa kihistoria tangu miaka ya 60 mpaka miaka ile ya mwaka 1994 mpaka leo hii.
Sawa bana, wengine wakasema mbona Kagame naye hapo anahusishwa na nini? Nafikiri tuliwahi kulichambua hilo. Bwana, uliona kulikuwa na uchaguzi mdogo kule Kenya kufuatia fujo zikatokea na nini, na ni kufuatia vifo vya baadhi ya members wa bunge, sio, lakini wale ambao walikuwa wamechaguliwa kwenye nyadhifa mbalimbali wakawa wamefanya fujo.
Wakafanya fujo.
Lakini ukiacha hivyo, Kenya inatajwa bwana, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa Benki ya Dunia kwamba katika masuala ya kiuchumi, uwekezaji na nini, inakabiliwa hasa kwenye masuala ya kimasoko na vikwazo vingi sana miongoni mwa nchi za Afrika, na yenyewe ipo katika nchi ambayo inakabiliwa na vikwazo vingi sana kwenye masuala ya uwekezaji. Sasa na hizi vurugu zilizotokea na vitu kama hivyo, zinaweza kuwa sehemu ya kuzidi kwa kama kidogo hivi wawekezaji kukimbia zaidi.
Yes, unajua amani ni kitu cha msingi sana kwa uwekezaji. Mojawapo ya masharti ambao wanaangalia foreign investment ni swala zima la amani. Kwa hiyo kwa taifa kutunza amani sio tu ni faida kwa ndani ya nchi, mpaka kwa wawekezaji wa kimataifa, kwa sababu hawa wawekezaji wanapokuja katika nchi wanaangalia kuna utulivu. Hivi kwa mfano kuna mwekezaji ambaye anaweza kwenda kuwekeza Ukraine au Sudan, kule kwa kina RSF. Kwa hiyo amani ndio msingi wa kila kitu ikiwemo uwekezaji.
Aya, wala Kenya wametajwa hivyo na wenyewe wakati
Kwa hiyo waache vurugu.
wakipitia hayo. Bwana, tunarudi hapa. Umesema mtu anaweza, ngoja kwanza. Mtu anaweza kuwekeza?
Mtu anaweza kuwekeza Palestina.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio. Hii ni EastAfricaRadio. Usitoke, baki hapo.